Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga umekamilika huku timu mbili hizo zikimaliza mchezo huo kwa kutokufungana goli lolote. Lakini moja kati ya matukio ambayo mpaka sasa yanaendelea kuzua sintofahamu ni tukio la kiongozi mkuu wa klabu ya Simba, huyu ni afisa mtendaji mkuu CEO Barbra Gonzalez, kuzuiwa kuingia katika kiwanja hicho cha Mkapa ili kushuhudia mtanange huo wa watani wa jadi, na ikisemekana ya kwamba yeye na familia yake walizuiwa kuingia katika uwanja huo. Kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii, CEO wa klabu ya Simba Barbra Gonzalez aliandika ujumbe wake ambao ulikuwa unasomeka hivi: asante sana Tanzania Premier League Board kwa kunizuia kuingia kwenye mechi na familia yangu. God bless Tanzania, God bless Simba. Lakini mara baada ya maneno hayo na mambo mengi ambayo yalikuwa yakijadiliwa na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii, basi tukamtafuta mmoja ya kiongozi wa Simba ambaye yeye alikuwepo ndani ya uwanja huo ili atupe ufafanuzi zaidi kimetokea nini mpaka kiongozi huyo mkubwa kabisa wa klabu ya Simba kuzuiwa kutokuingia katika kiwanja hicho kushuhudia mtanange huo.
Hakuna justification yoyote unayoweza kuitoa kwa sababu gani CEO wa Simba amezuiwa. CEO wa Simba amezuiwa, kuna watu wengine ambao hawana nyadhifa yoyote ndani ya klabu zingine wameruhusiwa, wameingia. Haya ni mambo ambayo kwa mtu mwenye akili yako timamu huwezi kuona yanatokea, na inatokea Tanzania peke yake. Lakini sisi hatukubali kuwa wajinga. Simba ni timu ambayo inaongozwa na watu makini. Tutasimama kwa umoja, tutasimama kwa kufuata professionalism. Watatuletea sisi kwa maandishi sababu iliyomzuia CEO azuiwe, sababu iliyozuiwa mshauri wetu Magori kuzuiwa. Wakati kuna watu wa Yanga wameingia pale bila kuwa na kadi, bila kuwa na kitu chochote. Kama wanaamua kwamba sasa hivi tumeamua lazima Yanga awe bingwa, sawa, leo ligi ishe, Yanga awe bingwa, tutaendelea na mashindano ya kimataifa, na sisi tuna ofa, tunaweza tukaenda kushiriki Zambia, tunaweza tukashiriki Zanzibar, tunaweza tukashiriki Rwanda, tukashiriki Kongo, na timu yetu iko competitive, lakini hatuwezi tukawa na maamuzi ya kipumbavu kama haya.
Labda pengine hiki kinachagizwa na kile ambacho nyinyi mnakidai kutaka ufafanuzi juu ya mkataba dhidi ya GSM.
Nisikilize kwanza, mpira unachezwa kwa mujibu wa taratibu, sheria na katiba zipo, na sisi ndo tunachosimamia, na haiwezekani kitu chochote kile kikatungwa kwa mujibu wa katiba ikawa ni repugnant kwa katiba yenyewe ya nchi. Ibara ya 13 hadi 18 imetoa haki ya nchi yetu, na bahati mbaya au nzuri, nchi yetu sisi tunaamini Grundnorm. Grundnorm kwa maana kwamba ni nchi ambazo zinasimamia kwamba katiba ndiyo moyo wa sheria zote. Unawezaje ukatunga kanuni au ukatunga utaratibu au sheria ambayo inapingana na katiba yenyewe?
Labda pengine nyinyi wito wenu sasa kwa bodi ya ligi na TFF pamoja na wadau wengine kwenye hili ni nini?
Simba ni kubwa, hawa wanaotaka kuwapa ubingwa wakawape chumbani kwao.
Baada ya malalamiko hayo ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, nimepata nafasi ya kumtafuta mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo, ambaye amesema hayo yalikuwa si maagizo yao na wala yeye hafahamu kilichotokea.
Kiwa juu huku VIP nimelisikia, kwa hiyo sijajua kitu gani kilichotokea, lakini hata mimi binafsi nimelisikia kama ulivyolisikia. Kwa hiyo siwezi nikalitolea ufafanuzi, wacha tulifuatilie. Tukishapata taarifa rasmi, basi tutajua ni kitu gani ambacho kilielekea yeye kushindwa kuwa sehemu ya mchezo.
Kwa maana hiyo sio maagizo ya bodi.
Hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu bodi tumetoa accreditation kwa klabu ya Simba, tumetoa accreditation kwa Yanga. Tena Simba yeye akiwa kama mgeni nafikiri amepata accreditation karibu 40. Yanga kama timu mgeni nafikiri wamepata accreditation 30, nafikiri kulikuwa na tofauti ya accreditation 10. Na utaratibu wa accreditation kwa mujibu wa utaratibu tuliojiwekea, tuliokubaliana kwa Simba na Yanga, tuliwaandikia barua Simba, tuliwaandikia barua Yanga, tuliwaandikia barua viongozi wengine waweze kutuambia ni viongozi gani ambao wanapaswa kukaa VVIP. Simba walijibu barua, Yanga walijibu barua. Kwa hiyo katika matukio makubwa kama haya sisi tunalilai katika information wao wenyewe waliotuletea.
Waliweza kutuonyesha kwamba wajumbe wao ambao wanapaswa kukaa katika VVIP ni board members, kamati ya utendaji, board of trustees, wakurugenzi wote, kwa maana ya secretariat, timu yote akiwemo afisa mtendaji mkuu. Kwa hiyo tunagawa hizi kadi za accreditation kwa mazingatio ya wao vile ambavyo walivyotuelekeza kwamba ni watu gani kutoka Simba, ni watu gani kutoka Yanga wana deserve kukaa VVIP. Kwa hiyo kilichotokea sijui kimetokea kitu gani, ni swala la kuweza kufuatilia na baadaye tukishajua basi tunaweza tukalitoa.
Ngoja nianze na jana kilichotokea. Kama wengi ulivyojua, jana kulikuwa na press conference, na nilivyosikia kuna bango ya mdhamini mpya bila kile ambacho tumekubaliana na bodi ya ligi, kwa sababu tuliandika tunahitaji kikao tupate ufafanuzi, hawajatujibu. Sisi tumesema hatutakubali mpaka tupate kikao. Jana mwalimu anaenda kwenye press conference, tunaona mabango. Sisi tumesema tumia mabango tofauti, use another press conference banner. Wamekataa. Sisi tumeondoka because we stand with our principles and our ethics. Then baadaye tunaona uwanja mzima inachafua pa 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 branding kote. Sisi tumesema mbona mpaka leo tumeomba kikao hawa watu hawajajibu, au wamedharau ile barua? So tena tumejibu, Simba haitafanya chochote bila kikao na wadau wahusika. So nadhani baadhi ya watu wameshukulia personal, na naelewa kwa sababu inaingiza hela kwenye ligi, na mimi sikatae, naona kwamba ni jambo sawa kwamba ligi ipate hela, but iwe na fair play with the right principles. Simba inasimamia kwenye haki za wadau wote. Tukiona kitu inaharibika, lazima tuseme, hatuwezi kukaa kinyonge nyonge. Jana nilivyoona bodi ya ligi walikataa, nimeamua kuongea na wizara husika, na bahati nzuri waziri, mheshimiwa waziri na katibu mkuu wamepokea kinachoendelea na mikono yote miwili. Ndio maana I think feedback imetoka kwa TFF, ndio maana umeona uwanja saizi iko very clean, ina heshima ya kutosha mpaka tusubiri ile kikao. Leo navyoingia uwanjani na kadi na familia zangu, familia wametuzuia. They straight up refused. Straight up refused. And I think this is not right at all. You can have a war with me personally, but don't have a war with Simba. I may come and go, but kilichotokea leo is not right in any circumstance. Umenivunjia heshima bodi ya ligi, na pamoja na hayo, CEO wa bodi ya ligi ananiangalia uso kwa uso, anajua kinachoendelea and he walks. Phew. Is that leadership? Is that correct? Is that mutual respect? If I respect someone, it's reciprocated. Mimi nikikuheshimu na wewe uniheshimu mimi. Kama unadharau kwa hali hivyo, it's wrong. Totally, totally wrong. Ndio maana nimeamua mi nakaaga kimya, sipendi kupiga kelele, but leo nimeamua it is wrong and I will not accept this stupidity that happened today. Wanaweza kuleta hoja nyingi za kijinga, it's not right. It's a matter of principle. I had all the relevant cards to enter the stadium and you still refused. And not even an apology, not even a retraction, not even troubleshooting, despite calling the relevant leaders. Not my phone call was not answered. Nothing was done. And I was treated like a dog. Hii sio mara ya kwanza, but nimeamua kukaa kimya of what happened in the past, because kilichotokea kule nyuma is even worse than what happened today. Na labda atafika stage tasema kilichotokea Zanzibar mwaka jana kwenye mapinduzi, but nimeamua nikae kimya. Really, I'm very, very disappointed, very disappointed. I'm livid. I don't even have the right words. I rarely get on here to vent. Mara nyingi hawezi kuniona mi naingia kwenye Instagram kuanza kutoa my frustration, but hii kitu leo zero. Unfortunately, ningependa niwe uwanjani kushangilia timu yangu. Napenda kuwa na timu yangu. Nimeamka leo pamoja na timu, tumekula pamoja. Ningependa nishangilie kule, but Mwenyezi Mungu Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumtangulize Mwenyezi Mungu. God bless Tanzania. God bless